Tulikuja hapa kwa sababu ya shule hii ya msingi ambaye marehemu, kawaida nawaambia kwa Kiswahili muongezee maneno ya huku bara, kwa sababu huko bara tuko na maneno mengi. Marehemu hakuniomba. Ukisema aliniomba unakuwa umekosea. Hakuniagiza. Not kuagiza, kuamrisha. Hakuniamrisha. Kwa lugha za huku tungesema akangambira. Sijui nyinyi mnasemaje kwa Kiswahili. Aliniambia. But it's not the same. Kinapunguza. Wakati nilikuja hapa, marehemu alipendekeza kwamba tujenge shule hapa, tutumie jina la Museveni, kujeta, to call it. Now, sijui kwa nini aliniambia hivi, lakini kuniambia, aliniambia vile vile jina la kijiji hichi. Kumbe kijiji wanakiita Nyabirezi. Wakati nilisikia hilo neno nilisikia ajabu. Labda niongee juu ya hilo swala kwanza kabla sijaongea kwenye shule. Hilo neno Nyabirezi ni neno la zamani sana la lugha za hapa. Ukisema Ebirezi unapandisha sauti, inamaanisha ng'ombe yenye a patch, white patch kwenye usoni. That's ekirezi. Ekirezi. So you can imagine, that's my language, Runyankore. Huku wanasema lugha ile ile. Tena si lugha ya mtaani hivi. Ni lugha deep, deep. Mtu ambaye hajui deep language hawezi kujua. So, but if you say Ebirezi, Ebirezi now, if you don't say Ebirezi, say Ebirezi. Hiyo inamaanisha convulsions za watoto, convulsions, watoto, wakati watoto wanapata homa, malaria, they get convulsions. I don't know what they call convulsions in Swahili. So, I don't know. Wazee wale watuambie neno ni lipi? Ekirezi au Ebirezi? Hii nimeachia wazee. But I suspect, kwa sababu unaona hapa kuna maji, kuna nini, inawezekana kulikuwa mosquitoes zamani, na labda watoto walikuwa wanapata malaria, na labda so, lakini wacha tuachie wazee watuelezee, is it Ebirezi or Ebirezi flat? Lakini ukiacha, you can imagine now from here to Mbarara, it must be like 400 miles or something like that, 300 or so. Lakini watu wanasema lugha moja.
Tena sio hilo neno peke yake. Juzi Her Excellency nilifurahi kwenye speech yake alizungumzia Ntungamo. Ntungamo, nilikuwa nimewahi kupita huku Ntungamo sehemu za Biharamulo or something like that. Wilaya ambayo nimezaliwa mimi kule Uganda ni Ntungamo. Kwa sababu wanajiita Ntungamo kwa sababu okutungama, kupanda kwa lugha za huku ndio kutungama, as opposed to okushuma, to go down. Then kule Karagwe unakuta sehemu wanaita Murushaka. Aha. Ukienda Rwanda unakuta Gisaka, kuna wilaya au province. Ukienda Zambia, Lusaka. Vyote vinamaanisha kitu kimoja. Mahali kuna poli, mahali kuna poli. Ekisaka, Ekisaka, Ekisaka. Ekisaka, Ekishaka, the same. Bugando. Ukienda Mwanza unakuta Bugando. I heard of Bugando something, Bugando Hospital something. Bugando is a plant of, the scientific name is called Acacia hohai. The one with the miba and with the yellow flowers. That's Obugando now. Chato. Nilimuuliza marehemu Chato inamaanisha nini? Akasema mtu mwingine aliniambia kwamba Chato is a snake, a big snake. But I said, Your Excellency, kwa lugha za huku obwato. Obwato means the canoe or the boat. So a chato means a big boat. A big boat. So wazee nimewapatia kazi watuambie chato ni chato gani? Busisi, wakati tulikuwa tunapigana na Idi Amin, nilikuwa navukia pale, kuna sehemu moja wanaita Busisi. Niliuliza watu ambao nilikuwa nafanya nao, nilikuwa nafanya na Apson. Apson alikuwa wakati huo alikuwa kwa National Service.